Tajiri wa Kigoma aka niite Mobimba Mobix. Eh bwana, nataka nikupe habari ndugu yangu. Tunasema hivi, jifunze Kitaliano na Johnson. Wewe unachelewa wapi ndugu yangu? Johnson ni mwalimu wa Kitaliano ndugu yangu, na hii ndio fursa. Unajua sasa hivi dunia inapoelekea, wewe ukienda kwenye mchini huko kama Kiingereza hujui, unachapa Kitaliano. Kitaliano bwana sasa hivi kinauza. Na nikwambia hivi, usizubai ndugu yangu, Johnson yupo kwa ajili ya kukufundisha Kitaliano. Na ukitaka kujifunza Kitaliano ndugu yangu, wewe usihangaike. Unataka ukienda mwenye kasema nani Utaliano huko kusema labda kwa watu we, nani huyu wazungu. Usihangaike. Johnson kusema Kitaliano ndio kusema habari yote sasa ya kusema ya mjini sasa. Wewe ni hivi, Joseph nani huyu? Nani huyu? Anajifunza Kitaliano na Johnson. Anajua Kitaliano na anafundisha Kitaliano kwa kiwango chenye ubora tena cha hali ya juu. Wewe unafikiri mchezo wewe? Unaona namba inayopita hapo ya kusema labda ya WhatsApp, wewe chukua hiyo namba ufanye connection moja kwa moja, utafundishwa Kitaliano kusema kwa ubora wa hali ya juu. Halafu nikwambia kitu kingine sasa hapo, ukitaka kujifunza tena, unaona vile vile hiyo umechukua namba sasa, unakwenda kwenye YouTube channel YouTube, ndugu yangu, wanasema hivi, mwenye kundi anakula kilichoiva. Unaona bana, wai wai. Sasa angalia hiyo hapo YouTube sasa pale ndo utafundishwa Kitaliano sasa, namna yaani kila kitu, namna ya kuzungumza, namna ya kuandika, yaani ni wewe tu. Johnson, unaona bana, kaamua kutufundisha Kitaliano. Kama ka Kiingereza kanaleta vyenga, unatumbukia mwenye Kitaliano. Kiingereza na Kitaliano. Unajua Kisukuma na Kitaliano. Kia na Kitaliano. Kia na Kitaliano. Ukisema na Kitaliano, yaani wewe ni Utaliano tu. Brother K mwenyewe. Na mimi nakwambia hivi, Kitaliano hapo kimerara kwa sababu ya Johnson sasa. Wewe zubatu YouTube tu pale tata tayari. Si hapo unaona mambo yote yamejipanga hapo YouTube, huyu nani Instagram, Twitter, nani huyu, nani huyu, huyu nani huyu, nani Facebook, kila kitu. Ah, ushindwe mwenyewe sasa.